Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watawajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Wiki jana ndugu zangu Waislamu hatukuwa na darsa kidogo tulikuwa tumesafiri kwenye kongamano huko kusaidizana ndugu zetu Tanzania. Kwa hivyo tukawa tumerudi na tukaona hapana inapendeza mtu kupumzika ingalao. Kwa hivyo ndo tukawa tumepumzika kidogo, lakini leo tunaendelea, na kama mnayo kumbukumbu, leo tutaianza aya ya 103 katika Suratul Baqara, kauli yake Allah tabaraka wa taala, walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair law kanu ya'lamun. Hii ndiyo aya ambayo tutakayoanzia ndugu zangu. Kwa mujibu wa kitabu chetu wanatuambia, walau anna alyahuda amanu billahi haqqan, laiti mayahudi wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini, wattaqau, na wakamcha Allah tabaraka wa taala, bifili taatihi wa tarki maasiyatihi, wakamcha Allah kwa kuyafanya yale mambo ya kumtii Allah tabaraka wa taala na kuacha makatazo yake. Wangefanya hivyo, lakana thawabu llahi khairan lahum mimma hum fi anhu mimma hum alaihi, basi ujira na thawabu kutoka kwa Allah ambazo angezipata ingekuwa ni bora kwao kuliko yale ambayo wamo ndani yake. Lau kanu ya'lamun ma yanfa'uhum, laiti wangelikuwa wanayajua yale atakayowafaa.
Naam, ndugu zangu, hiyo ni aya ya 103. Kwenye faida, Al-Allama Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah akatupa faida katika aya hii. Katika aya hii ndugu zangu, faida ya kwanza utashangaa, min fawaidi al-aya si'atu hilmi llahi tabaraka wa taala haythu ya'ridu alayhim al-iman wattaqwa. Aya hii ndugu zangu inaonyesha upana na ukubwa wa huruma wa Allah tabaraka wa taala. Tazama watu ambao wamejipa sifa ya uchawi kama tulivyosikia katika aya ya 102, ambao wamemzulia nabii kwamba ni mchawi, lakini Allah tabaraka wa taala bado anawasogezea karibu iman, bado anawasogezea na kuwatakia tauba warejee kwake, walau annahum amanu. Subhanallah. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa hali yoyote ile utakayokuwa nayo usikate tamaa. Allah ni mwingi wa huruma. Walau annahum amanu wattaqau, yani katika walioyafanya wakati uliopita na muda wao ambao uko bado angaliki nao, Allah bado anawapa tamaa, bado anawazungumza nao kwa lugha ya upole ya kuwalingania warejee kwake Allah tabaraka wa taala. Na hii ni kawaida yake. Sheikh atuambia wa hadhihi min sunnatihi subhanahu wa ta'ala, ni katika kanuni yake Allah mtukufu, an ya'rida taubata ala almudhnibina, kuwasogezea tauba watenda madhambi. Hawaachi Allah bali anawasogezea. Sheikh anatupa mfano, unzur ila qawlihi ta'ala, sikiliza kauli ya Allah katika surati Al-Buruj. Sikia huruma wa Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje? Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabun hariq. Hao wanaozungumzwa hapa katika aya hii ndugu zangu ndiye wale katika surati Al-Buruj Allah aliwataja walichimba mashimo wakawaadhibu waaminifu kwa kuwaunguza kwa moto. Allah, lakini sikiliza lugha anayozungumza nao, wallahi, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale ambao waliwatia katika fitna waaminifu wanaume na waaminifu wanawake. Sikiliza neno la kufuata, thumma lam yatubu, lam yatubu, lakini maskini wakaendelea hivyo, hawakutubia. Yani Allah anaweka neno la huruma kuonyesha kwamba kama wangerejea kwake wakamwomba msamaha angekuwa tayari kupokea msamaha. Thumma lam yatubu, kwa kuwa hawakutubia ndio wataingia katika moto wa jahannam na wataunguzwa kweli. Lakini thumma lam yatubu, huruma wa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida yetu ya kwanza kwa hao watu alladhina yuharriquna awliyaa, wenye waliwaunguza wapenzi wake Allah. Lakini pamoja na kuwaunguza wapenzi wa Allah, Allah anazungumza na hao watu waliofanya maovu kama vile haya kwa lugha ya huruma na kuwasogezea tauba. Subhanallah. Faida ya pili ndugu zangu, wa minha anna al-imana yunalu bihi thawab, yunalu bihi thawabu Allah, kwamba mtu kwa imani, yani imani ndio sababu ya mtu kupata thawabu. Tumshukuru Allah ndugu zangu, si kwa Waislamu. Tunaona manaswara anaweza akafanya mazuri ya kupita kiasi, lakini akhera hawana fungu. Allah hatizami chochote maadama amekosea kwenye imani, hakuna chenye Allah atatizama. Na lakini anaweza akafa mtu bila kufanya kizuri hata kimoja, lakini akaingia peponi kwa imani bila matendo. Itabidi nitoe sheria kidogo hapa ili watu wasichukue kinyume, maana akida yetu sisi imani tutaisikia hapa inavyokwenda. Katika roho natamka na ulimi na inafuata na matendo.
Chukulia mfano mtu ameingia hapa msikitini ametoa shahada, kisha katoka tu pale nje gari kamgonga, tunasema amepata mwisho mwema. Na dalili nyingi tunatumaini ya kwamba huyu mtu ataingia katika nini? Katika pepo ya Allah. Hakuswali, hakutoa zaka, hajasoma Qur'ani, lakini iman ina nguvu ya kumwingiza ndani ya aljanna. Lakini mtu japokuwa awe na matendo mazuri ya kujaa ulimwengu, maadama hamna imani, zero mbele ya Allah, sifuri. Walau annahum amanu wattaqau lamathuba, yani imani na uchamungu ndio panakuja thawabu. Hiyo ni faida ya pili. Faida nyingine, anna thawaba Allahi khairun liman amana wattaqa min ad-dunya, kwamba thawabu, malipo kutoka kwa Allah kwa yule Muislamu aliyemwamini Allah akamcha Allah ni bora kwake kuliko dunia na vilivyomo, bora kuliko dunia. Thawabu, ndugu zangu, thawabu ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ndio ile neno la mathubatun min indillah khair, ujira kutoka kwa Allah ni bora kuliko dunia. Katika hadithi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumza maneno madogo tu, lakini anatupa sura kubwa sana. Almawdi'u sauti fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha, kwamba nafasi ya mtu kuweka bakora yake, fimbo au kiboko, kale ka kiboko kadogo hivi, yani ukikaweka chini, ile nafasi sirfasi ambayo kanachukua ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya pepo. Kale kafasi kwa unaweka bakora tu, pepo yote itakuacha. Kwa hivyo dunia haifui dafu. Na acha hayo ndugu zangu, ukisikia tu fasi kwenye utaishi, hakuna kuumwa. Mwe mnasemaje? Sio hayo tu, hakuna kuzeeka. Mwe mnasemaje? Sio hayo tu, hakuna kufa. Lakini bado dunia inafanyaje? Inatupeleka. Unajua kwa nini? Yakini ya maisha ya akhira haijapata nafasi ndani ya roho zetu. Kama gisi unajuaga nikigusa hapa kwenye umeme, ukigusa singa imechubuka, unajua kwamba utapigwa seke. Ile yakini ya kugusa hapa unajua ni pap pap. Siku ikiingia ndani ya nafsi yako utakuwa Muislamu mzuri sana, utakuwa unaiona akhira kama sahaba, inni la ajidu riha aljanna. Leo kwenye uwanja wa vita naambia wenzake, wallahi mimi nasikia harufu ya pepo. Hakikatan wallahi, Allah tujalie miongoni mwa hawa. Kwa hivyo katika hii faida ya kuonyesha ya kwamba imani na uchamungu thawabu zake ni bora kuliko dunia, Sheikh atupa mfano kuhusu kisa cha Qarun katika Suratul Qasas aya ya 80. Qarun alikuwa akitoka amevaa gisi, amevaa nguo zake pana bubule mbegu mbegu kwa dhahabu. Yaani ukipata bahati ukibana muwili butatu hivi shekhe unachekelea, bukichomoka kwa ile nguo unachekelea. Lakini subhanallah, watu wenye tamaa ya dunia walikuwa wakimuona wasema maskini, na sisi tungepata yale ambayo amepewa Karun. Allah tabaraka wa taala akawapa tahadhari, wa ilakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila madha wa amila salih. Ole wenu nyinyi mnatamani hayo ni ya kupita. Thawabu ambazo mtu anazipata ni bora kwake, ni bora. Kwa hivyo thawabu, ndugu zangu, ni ujira uliokuwa mkubwa sana, ni malipo, ni mambo makubwa. Thamani yake hauwezi ukailinganisha na chochote hapa ulimwenguni. Faida ya mwisho katika hii aya, anna fila haulai lyahud wa ikhtiyarahum lima fihi alkufr min taallumi sihr fi'lu ljahil, kwamba kitendo walichokuwa wakikifanya wale Mayahudi Na kile walichokichagua katika mambo ya ukafiri kwa kujifunza uchawi ni kitendo cha ujinga. Ndiye maana Allah akamalizia aya anasema laukanu ya'lamuna, laiti wangekuwa wanajua elimu sahihi wasingemili huko. Kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ni faida tunaipata kwenye hii aya ya mwanzo. Tunakwenda aya ya kufuata. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu. Subhanallah, ili neno ndugu zangu Waislamu, la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Subhanallah, aya imeanzaje jamani? Aya imeanzaje? Tuko wote? Maki inawezekana mkawa hapa mwili roho ziko nje. Aya imeanzaje? Ya ayyuhalladhina amanu. Wanaitwa wanani ndugu zangu Waislamu? Ni kina nani wanaoitwa hapa? Na ni nani anayeitwa? Weka mawili tu ujiulize, nani anayeita na nani anayeitwa. Yaani wakati mwingine unasikia haya kusema kama na mimi nimwe. Jamani, ya ayyuhalladhina amanu. Na wewe unasikia haya kusema tumo au sio jamani? Naam. Tumshukuru Allah kwa hiyo neema. Tumshukuru neema kubwa sana. Allah anatuita kwa sifa ya imani. Ya Rabbi. Katika tafsir wanatuambia hivi, yuwajjihu Allahu ta'ala almu'minina ila husni ikhtiyari al-alfaz. Allah anawaelekeza waja wake wema waaminifu ila husni ikhtiyari al-alfaz, wachague maneno mazuri wakati wa kuzungumza, lugha nzuri ya kuongea. Unajua sisi tuna matatizo ndugu zangu, yaani watu kuzoea hizi shene za Tanzania za wasanii wasanii na nini, unamkuta Muislamu yuko na maneno maneno, lugha lugha za kisanii kisanii, za kihuni kihuni. Unashangaa Muislamu anakuambia bana, wallahi hali ilikuwa ni hatari, yaani chene kililazimika nifanye pale ilikuwa ni Mungu na maombi. Mungu na nani? Na maombi. Ehe. Kwani hii lugha ni mpya mjaisikia jamani? Mungu na nini? Mungu na vingapi? Viwili. Hatujamlaumu kwanza ila kusema Mungu, kumuita Allah ni Mungu, hiyo ni mada nyingine. Lakini kwani haya maombi unamuomba nani? Kama kwamba Mungu yuko kivyake na maombi kuna mwingine anayeombwa. Hizi sio lugha zetu, ni lugha za kanisani hizi. Sio lugha zetu, lugha za maombi, ni lugha za kanisani. Lakini Muislamu maskini ameathirika. Allah anawaelekeza waaminifu wachague husni ikhtiyar, wachague uchaguzi uliokuwa mzuri wa al-alfaz, matamshi unakayosema. Wazee vipi mambo fresh? Lugha za hivyo. Pana lugha nyingi sana, hasa ukisogea makundi ya vijana, subhanallah. Make wana lugha yao ya kukaribishana, wana lugha ya kuagana. Shekhe, kama we huzoei unaweza ukauzikana huko hapo hapo tu, wewe unauzikana. Lakini lugha mbovu mbovu. Allah anawaelekeza waaminifu wachague maneno, qailan lahum, akiwaambia ya ayyuhalladhina amanu, ile khitab, wito wa Allah, la, enyi mlioamini, la taqulu kalimata ra'ina, mkiwa mnaongea na mtume msitumii neno ra'ina, msilitumii hilo, ai ra'i ahwalana. Maswahaba kwa ile kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamchukua yeye ni kiongozi wao, yeye ndo anatizama hali zao. Kwa hivyo anaambia wewe ndo mchungaji wa hali zetu, yani unatuchunga tusiteresi. Kwa hivyo wanalitumia hilo neno kwa heshima mbele ya Mtume, kwa nia nzuri na maana nzuri, kwa nia nzuri Na maana nzuri. Lakini Allah akasema la taqulu, msiseme. Kwa nini Allah amewakataza? Lianna alyahuda, kwa kuwa Mayahudi yuharifunaha wa yukhatibuna biha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wao waliligeuza halafu wakalitumia kumuita Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yaksuduna biha maana fasida, lakini wanakusudia maana mbovu, maana mbaya katika lugha yao. Wa huwa arruuna, katika lugha yao wao ukisema ra'ina, lugha yao wao wanafahamu kwamba ewe mjinga, ewe mjinga. Wakapatia sasa hapo, na wenyewe wakifika kwa mtume ra'ina, nia mbaya na maana mbaya. Lakini nasikia tofauti eti maswahaba wanamuita mtume kwa nia nzuri na maana nzuri, lakini wao wanamuita mtume kwa nia mbaya na maana mbaya. Na Waislamu hawakugundua hicho kitu. Lugha hawa wanasikia ni yale yale nyoyo wanasema, wakawa na maskini mashallah, na wao wenzetu Mayahudi watufuatilie sisi. Ndio maana inatia uchungu kumuona kijana wa Kiislamu wallahi anawaigia watu. Inatia uchungu sana. Signe d'inferiorité. Yaani unaonyesha kama wewe ni dhalili mbele yao. Sisi ndio wangetuigia sisi, sio si kuwaigia wale. Lakini kijana ananyoa nywele kimaajabu, anavaa suruali ya maajabu, anavaa yani kuvaa, kula, kunywa, kusema, kila kitu anakopi huko, kama kwamba hana mwalimu. Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kitu gani chenye utaenda kuchukua kule kwa mtume hakuna? Kipi? Mayahudi wenyewe walionaga hilo jambo, wakawa wanaambia Waislamu aje, ajaban bi amri rasulikum, huyo mtume wenu ni wa maajabu. Hatta alkhala a'lamakum iyah, yani mtume wenu ni wa maajabu, yani hata namna ya kwenda chooni amewafundisheni. Ni uongo? Ni kweli? Tunaingia kwa mguu wa kushoto, tunaomba na nini na dua. Acha hayo, hata namna ya kukaa kwenye choo katufundisha Nabii Muhammadun, idha ataitumul ghaid fala tastaqbilu alqibla wala tastadbiruha walakin sharriqu au gharibu. Mmoja wenu mkienda chooni msikielekei kibla wala msikipi kibla mgongo, yani usielekee huku unafanya haja wala usielekei huku. Lakini Mtume akasema elekeni mashariki kwenye jua linachomozea au magharibi kwenye jua linafanyaje, linazamia. Kipi kitu gani utakosa Muislamu ukakutafutie kule? Eti unasema unaenda kusema masinema, unasema sijui usome sijui vitu gani. Shekhe, rudia, ma farratna fil kitabi min shay. Allah anakataa kila chenye umuhimu hatukukiacha ndani ya Qur'an wala Sunna, utakikuta tu. Yaani mimi siku moja niko naandaa kisomo cha kuhusu maisha ya ujumba, niliipitia aya, tusiingie huko maana nitakuwa nimeenda mbali sana. Tuendelee somo chetu. Yaani hicho kisomo katika vitu vinanitia uchungu mwa Waislamu. Yaani Waislamu wanajua kama maisha ya ujumba Muislamu hakuna juu. Mawaidha tunatoleanaga ni ya ujanja siku ya harusi. Baba harusi we mpole nini? Yaani kama vile komedi komedi hivi tu. Ukienda mwakina ndo kabisa, ukimwona mume wako remboa macho, sio nini? Yaani vitu vitu tu. Kumbe dini yetu shekhe, subhanallah, mna mafundisho ya hali ya juu. Ya hali ya juu. Sio mada yetu hii. Turudi kwenye kitabu. Allah anawakataza, anaambia msimuiti mtume hivyo, kwa kuwa hao Mayahudi walikuwa wanamuita mtume wanatumia neno hilo hilo, lakini maana arruuna, yani kwa maana ya wewe mjinga, ya ujinga. Fanaha Allahu an dhalika an hadhihi alkalima, Allah akawakataza Waislamu hilo neno, saddan lihadha albab, ili kufunga huyu mlango wa Mayahudi wasipenyezi hapo, wakawa wanamtukana mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wao walijua kama Waislamu hawajui, lakini aliyekuwa mbinguni Lugha zote siendo kaziumba. Kwa hivyo lugha atakayozungumza Allah anaijua. Allah anawakataza Mayahudi, wanashtuka, wanakuja mbele ya Mtume ra'ina, wanaambia tushakatazwa hivi. Kwa nini? Mbona ni neno lizuri? Tumeshakatazwa. Anapewa aya. Wanatizamana Mayahudi, kwani pametokea nini? Tumeshakatazwa. Sasa iwe aje? Allah akawabadilishia, wa amara ibadahu an yaqulu, na akawaamrisha waja wake waseme badalan anha, badala ya hilo neno ra'ina waseme unzurna. La taqulu ra'ina wa qulu unzurna. Na hii Allah kisa alivyowalea maswahaba, walikuwa wakiongea na Mtume, kuna nafasi Mtume anakwenda hawakusikia, wanakaa kimya, sikiliza, anaona kumkatikiza Mtume. Allah akawa anaambia mwe mnasema unzurna, kwa maana intadhirna nafahamu anka ma taqul, nenda polepole ewe kiongozi wetu, ili tupate kuyafahamu yale ambayo unayasema. Wakakatazwa hili neno ra'ina, wakapewa lingine unzurna. Wa hiya kalimatun tuaddi almaana bila mahdhur, na ni neno ambalo linaleta maana iliyokuwa nzuri, haingoji sherehe wala mtu kutafutisha. Hakuna chenye utapenyeza humu ndani yake, hakuna. Kwa hivyo Mayahudi wakashangaa, walilkafirina billahi adhabun mu'limun muji', na kwa makafiri wenye kumkufuru Allah tabaraka wa taala, hao wameandaliwa adhabu yenye kuumiza. Hiyo ni tafsiri katika kitabu chetu. Faida ndugu zangu ya aya hii, utashangaa ndugu yangu Muislamu, wallahi tunacho kitabu. Faida ya kwanza, annahu yanbaghi isti'malu al-adabi fi al-alfaz, kwamba jamani tuwe na adabu katika kutumia maneno. Halafu na panakuwaga hata lugha unatofautisha baina ya watu, au sio jamani? Tulifundishwa ati barua yenyewe utamwandikia rafiki yako na barua ya kuomba kazi vinakuwa sawa sawa. Ya wapi utatulia sana? Ya kuomba kazi sha tulia, tena maneno madogo yenye kueleweka. Lakini rafiki yako unaweza ukajaza karatasi, basi bana, nilipotoka kwa mjomba nilipitia kwa bibi. Yaani unamuelezea naye wenyewe na kichwa la miguu. Hii ya kutoka kwa mjomba kapita kwa bibi inamsaidia nini? Lakini juu ni rafiki unasema. Sasa sisi tumelelewa Muislamu adabu ya kuchunga maneno unapozungumza. Mtu mmoja alikuwa anatoa mawaidha, Mtume akamwona swahaba wake akamwambia, we dogo, njoo hapa. Astaghfirullah. Mtume akasema we dogo. Astaghfirullah alazim. Jamani, tuwe na adabu ndugu zangu. Mwa mnasikia hilo neno kweli? Afu unalisegamiza kwa mbora wa viumbe, mfasaha kuliko watu wote. Lakini yale mtu kimwambia basi matatizo ndio lugha yenye watu wanaelewa. Astaghfirullah. Hamuite sahaba wake lugha kama vile hiyo. Hizi ni lugha za wewe na rafiki yako ndio mnaitana wewe dogo nini hapa hivyo. Naona Watanzania mko mgari. Anakwambia kijana, anamwambia mzee, mwanangu sogea kidogo. Mzee eti mwanae asogee. Lakini wenyewe kule juu ndo sasa si uko hojo mwambie mzee eti Mungu wanje egera gatowe. Tena wako abwira umutama. Umwambie mzee hivyo. Atakutizama yeye. Si aheze. Dunia imekwisha. Chunga Muislamu maneno. Kwa hivyo ni faida ya kwanza, Muislamu lazima achunge maneno na ajiepushe na maneno yote ambayo ya utovu wa adabu. Oh, naamka asubuhi na vipi mzee? Baba yako yuko namsalimia. Vipi mzee? Mambo? Baba mzazi shekh. Vipi mzee? Mambo? Chunga Muislamu.
Chunga maneno. Sema Ibrahim alikuwa anazungumzaje na baba yake? Ya abati. Allahu Akbar. Lugha ya heshima. E baba yangu. Sio hata ya abi, ya abati, mna huruma na kuonyesha kwamba nakiri wewe ni mzazi wangu, nakiri wema wako. Lugha nzuri. Kwa hivyo katika faida ya kwanza, Muislamu achunge maneno. Ndio Allah anamwambia la taqulu ra'ina, kwamba kuna lugha ambayo Muislamu haipendezi Muislamu kuitumia. Kwa hivyo wewe mwenyewe sasa utatizama lugha yako ya kutumia. Naam, hata baina yako na watoto wako tizama lugha nzuri utakayoitumia. Faida nyingine, anna al-imana, faida nyingine muraatu al-akhlaqi al-fadila min al-iman, mtu kuchunga na kuwa na tabia njema ni katika dalili ya nini? Ya imani. Na Muislamu akiwa ni mwenye imani akawa na tabia njema anakuwa huyo ni bora. Maana kuna mwingine mtu anaweza kuwa na imani lakini tabia ikamwangusha. Mjaona? Tabia imani iko vizuri, anasali swala ya usiku, anafunga saumu, lakini sio kimjikwaa iko. Utashangaa. Sasa hivi ndio vitu gani? Mama mnajifanya fanya hapo. Samahani, samahani gani bana? Unashangaa ndio ule mwenzangu. Na ndio maana Mtume akasema idha atakum man tardawnahu dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakapokujeni mtu ambaye mnaridhia dini yake, si ndio imani hiyo, na tabia yake, akaongeza na tabia. Kuna mtu ni msaliti wa vipindi vitano, lakini mzee ukienda nyumbani habari zingine. Kwa hivyo kuchunga tabia njema ni katika imani. Faida nyingine Sheikh anatuambia wa minha annahu yanbaghi liman naha an shay'in, kwamba inapendeza mtu akikataza jambo an yadulla an-nasa badalahu almubah, ni vizuri ukiwakataza jambo waonyeshe lingine lizuri. Allah amewakataza maswahaba wasisemi ra'ina, akawaambia waseme aje? Undhurna. Na ndio maana sisi tumekatazwa shirki tukapewa nini? Tauhid. Na ukiwa mwalimu ukienda katika usulubu kama vile wewe utakwenda vizuri, lakini kila siku wewe acha, hafai, acha, acha. Unasikia kwa Waislamu wanaanza kusema ile neno la mjini, yaani yule shehe kila kitu kwake ni nini? Ni haramu. Acha, kila kitu ni haramu. Yaani wewe ni wakikuona tu, ngoja mtasikia, ngoja utasikia. Na kweli ukifika pale wewe mko unafanya pale vitu gani? Na usendi hivyo kwenye uwanja wa dawa. Mtume alikuwa mpole, au sio jamani? Anawakataza watu katika lugha iliyokuwa nzuri na kuwapa badala inakuwa ni vizuri. Binadamu amependa kitu kama vile hicho. Hiyo ni faida nyingine ambayo tunaipata katika hii aya. Alafu kuna jambo lingine, ujubul inqiyadi li amri llahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallama liqaulihi wasma'u, imekuta katika hii aya. La taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u, ulazima wa kunyenyekea kwenye amri ya Allah na kusikiliza na kuitikia maamrisho yake na kuyaacha makatazo yake Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili neno wasma'u, kumbe sio hoja tu mtu usikie mawaidha, ni kusikia na kuweka katika nini? Katika matendo. Tunaona Waislamu, wallahi ndugu zangu, kama ritme ya maisha yetu, kama mfumo wa maisha yetu ungekuwa unaenda hivyo, tungewasogelea masahaba wenzetu. Walikuwa wanaishi, aya ikiteremka watu wanabadilika. Yaani mtu ukitoka Madina ukirudi baada ya wiki unakutana hapo kwa mabadiliko. Ukiuliza mbele pana aya imeteremka imesema hivi imeteremka, yaani wanakwenda kwa ritmi ya Qur'an. Na sisi tuna neno letu, Sheikh, inshallah mna kazi lakini msichoki, endeleeni bwana, inshallah tutaelekea mustakbal. Anaweka mfitio, Tuta kama kwamba akakuaka. Na wenzetu ilikuwa ni pale pale tik tak, anafanya aya inateremka, anaiweka katika matendo, inaingia moja kwa moja maisha yake. Na sisi tumuombe Allah ndugu zangu, na tujaribu tuwe hivyo ndugu zangu Waislamu. Faida nyingine, atahdhiru min mukhalafati amri llahi ta'ala wa annaha min a'mali kafirina, tahadhari ya kwenda kinyume na amri ya Allah na kwamba hiyo ni katika tabia za makafiri. Walilkafirina adhabun alim. Allah anatuambia kwa nini amewapa adhabu iumizayo. Wanasikia lakini hawaweki katika matendo, na hiyo sio sifa ya Muislamu, bali Muislamu ni yule mwenye kusikiliza na anajitahidi kuweka katika matendo. Tujitahidi ndugu zangu Waislamu kuweka na sisi katika matendo. Hiyo ni aya yetu ya pili katika siku yetu ya leo. Siku ya aya ya mwisho, muda naona bado huko, masha Allah. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wala almushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu birahmatihi man yasha wallahu dhul fadli alazim. Allahu akbar. Sikiliza maneno mazuri sana. Nakumbuka hii katika kuchunga adabu ya maneno, imamu alikuwa anatupa khutba, Allah amhifadhi na atuhifadhi na sisi, kabla kusoma aya. Waislamu, sikilizeni manjonjo kabla kusoma. Mara nyingine manjonjo haya ni manjumati ndio hey. Sheikh. Haya, tujaribu kuchunga maneno, na haswa unapozungumza mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima Muislamu uwe makini sana. Chunga, weka heshima. Allah anatuambia katika tafsiri, ma yuhibbu al-kuffar ayan kanu, hawapendi ayun kan, hawapendi makafiri wowote wale, yani yoyote yule ambaye anaitwa ni nani? Ni kafiri. Allah akatuwekea wazi ahla alkitabi au mushrikin, sawa wawe ni makafiri wale waliopewa kitabu, Mayahudi na wanani na Wakristo, au washirikina makafiri ambao hawana kitabu, kwa lugha nyingine wapagani. Haya makundi yote hawawezi kupenda. Hawawezi kupenda neno gani? Sikiliza, Allah anatuwekea wazi ili Muislamu ujue hichi kitu, uishi nao kwa tahadhari. Mtu anakuambia bwana, mimi nina rafiki yangu kafiri, sina nauli, ananishindia Waislamu wote. Kafiri anawashinda Waislamu kweli? Shekhe, unajua chini anakosa? Anakosa ni shahada tu, swala nayo yuko nazo, hija, swaumu, yani mtu unajisemea semea tu, eti kafiri ndio rafiki ule. Bana ule anakosa shahada tu. Ya Rabbi, hawawezi kupenda makafiri wa kitabu, Mayahudi na Manaswara, au washirikina wasiokuwa na kitabu, wapagani. Hawawezi kupenda ayunazzala alaikum ayu khairin min rabbikum, ikuteremkieni kheri yoyote ile kutoka kwa Mola wenu. Hawawezi wakafurahi, wawe wawevyo, hawawezi wakafurahi. Waone Waislamu tumeneemeka, tumefaidika. Bora watie mguu wa bivurugi. Qalilan kana au kathira, hiyo kheri sawa iwe ni ndogo au iwe ni kubwa, hawawezi wakafurahi. Ndiyo maana tumekatazwa sisi Wapenda yale mapenzi ya ndani ya roho hawa watu, ili tunaenda nayo juu kimasilahi, au sio jamani?
Kisystem. Ita system.
Naam. Kwa nini, kitu gani kiliwakera hapa mpaka wachukie Waarabu kutumiwa mtume akapewa kitabu? Kosa kosa hilo linawakera. Ndio Allah anasema wallahu yahtassu birahmatihi minan nubuwati walwahyi walimani man yashau min ibadihi, na Allah humuhusisha katika rehma zake kwa kumpa utume, kwa kumpa wahi, kwa kumpa imani amtakaye katika waja wake. Allah ndiye anachagua. Sasa wewe mwenzako amepata gari, unavimbana eti. Unavimbana nani? Hai bwana. Mimi sijui nilimkosea Mungu nini bwana. Lugha zile za mjini hizo. Eti ajue alimkosea. Wewe hujui madhambi yako wewe. Unataka wakufunulie dossier? Eti ajue alimkosea. Haujui kweli wewe ulimkosea wewe. Jana ulikuwa wapi?
Hotel.
Balil insanu ala nafsihi basira.
Baswira.
Kila mmoja anajijua. Acha hizo lugha. Yaani mtu anasikitika. Allah, si unaona kitu pita na gari hapa hivi. Mimi ndio nilimpaka mtaji. Mimi wallahi. Kiona mimi hali nini niko nayo bana. Nasikia shamuona nyumba huko. Utakufa wewe. Wallahu yahtasu birahmatihi man yasha. Allah humhusisha na rehema zake amtakaye. Yeye ndo anachagua. Sasa wewe utavimbana mpaka upasuke. Halafu tumeambiwa la taqnatu min rahmatillah. Au sio jamani? Na wewe usikate tamaa. Mimi nina lugha yangu, mimi nasema kama sio leo ni kesho. Mimi siendagi mbali. Sio inshallah tutafikia lini?
Allah
Kama sio leo ni kesho.
talipa tu insha Allah.
Inshallah kama sio leo ni kesho. Na Allah utoaji wake ndugu zangu anatoa vitu aina tofauti.
Allah
Kuna wenye anawapa vya kuonekana na kuna wenye anawapa visioonekana. Salamu alaykum.
Wa alaykum assalam.
Mwe mnasemaje?
Ni kweli Sheikh.
Kuna wenye wanapewa vyenye kufanyaje?
Ya kuonekana.
Vinaonekana, nyumba nini nini nini. Na mwingine Allah anampa raha ya qiyamu layl. Mtanicheka kirohoroho.
Ni kweli Sheikh, hapo umepatia.
Yes, sikia ule shehe wenu subhanallah. Mambo ya maimanima. Huyu mtu yuko ndani ya gari anatembea, usishangai nafasi ya kukata huko akakata huko, fikra ziko mbali. Na mwingine maskini amelala na mke wake, wamekula kiazi cha kuchomwa wakashindikiza na maji ya kunywa. Shekhe, wakilala usingizi ni baba harusi, alafu venye hawakula mchana wanavila ndani ya ndoto. Huyo ni nani? Allah. Hawakuvila mchana, ndoto. Mtu anaota ameenda kutembea Saudi Arabia, anapokelewa na mfalme, meza imejaa kila aina ya chakula. Kwani akila asikii utamu?
Utaamka na njaa.
Akila asikii utamu? Sheikh anasema ataamka na njaa, na wewe kila usiku kesho asubuhi utaamka na nini? Ni yale hali ni ile ile tu. Kuna Allah utoaji wake anatoa aina tofauti, na mara nyingi vile visivyoonekana ni bora kuliko vyenye kuonekana.
Inaonekana.
Allah tufahamishe ndugu zangu Waislamu. Hicho ni kisomo, sio rahisi kusema mtu anielewe hapa. Na kuna mwingine kwa ananitizama ananisikilia huruma. Sawa wallahi sheikh. Inshallah inshallah. Basi twende hivyo hivyo. Hadielewi kabisa. Watu wanataka wa mtu maendeleo bana. Piga kinyumba hapo. Lugari sio haramu na sio makosa wala sio dhambi. Lakini ndo raha. As-saada, raha kwa maana yake ya uhakika iko kwengine ndugu zangu Waislamu. Tuendelee kisomo chetu tusiingie huyo mlango. Kwa hivyo Allah humhusisha Na fadhila zake amtakaye. Hapa kwa hapa anampa utume, wahi, iman, yule amtakaye. Wakasema Allah akasema wallahu sahibul fadlil azim, na Allah ndiye mwenye fadhila iliyokuwa kubwa. Fala khaira yanalu ahada min alkhalqi illa minhu, hakuna kheri yoyote anaweza akaipata mtu ile imetoka kwa nani? Kwa Allah. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, katika yote ambayo mko nayo, kipi unaweza kusema hichi sio cha Allah? Kipi? Hakuna, vyote ni fadhila zake Allah tabaraka wa taala. Wa min fadlihi, na katika fadhila zake Allah, ba'athu rasuli sallallahu alaihi wasallama, ni kuagizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inzalul kitab, na kututeremshia kitabu. Wakatupa faida hapa kwenye kitabu hii paragrafu yetu hii page yote, min fawaid alayat, kule tulianzia wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman mpaka mwisho hapa kwenye tumefika. Faida ya kwanza, suu adabil yahudi maa anbiya illahi, adabu mbovu waliokuwa nayo Mayahudi hata mbele ya mitume wa Allah tabaraka wa taala. Haithu nasabu ila Sulaimana alayhi wa ala nabina salatu wassalam, pindi walipomnasibishia Mtume Sulaiman taati as-sihr, kwamba yeye alikuwa ni nani? Alikuwa ni mchawi. Fabarra'ahu Allahu minhu, Allah akamtakasa. Wa akdhabahum min za'mihim, na akakadhibisha madai yao. Tazama watu wanamuita nabii eti ni mchawi. Sasa wewe leo jirani yako akasema uko mrozi, unaenda kumshtaki. Acha hasira mzee. Sasa jiulize swali, kwani wewe ni mrozi? Wewe ni mrozi? Sasa mwache aseme. Mbona amesema mbele ya watu? Sawa, wewe ni mrozi. Unamtaki, mwache. Acha pressure. Hiyo ni faida hiyo. Kama manabii wametuhumiwa tu kama vile hivi sisi. Faida ya pili, anna sihra lahu haqiqatun wa ta'thirun fil uquli wal abdan, kwamba uchawi ni kweli una taathira yake katika akili na katika mwili. Inafikia mtu anaathirika kwenye akili mpaka anakuwa mwenda wazimu, anaathirika kwenye mwili mpaka anatokewa na madonda au na hali za ajabu. Nchi jirani hapa, mtu amevimba hapa kwenye shingo, kitu hivi kitu, wametibisha njia zote imeshindikana. Lakini anakuja mtu eti toni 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 toni, anashika, panatoka emo kiingia mapua. Mwe mnasemaje? Yaani nafasi kile kivimbe kinapotea, halafu mnaona kile kidudu cha manyoya kinatembea eti ndio kimetoka hapa. Watu wanatizamana, nenda ushapona. Usimchawi huyu. Umemtibu ache. Tayari hivyo hivyo. Na hoja ndugu zangu, watu wengi eti bora amepona. Unajua ndugu zangu, kuna kubaki mzima ukapoteza imani na kufa ukafa na imani. Bora nini? Bora mtu ufe, lakini ufe na nini? Na imani. Sasa mtu anakwambia shehe, washanisomea ruqya sijapona, sasa nifanyaje? Yaani anataka sasa umwambie nenda kwa mfumo. Na ukienda kule kama Allah ameandika utakufa, matokeo itakuwa ni aje? Ni yale yale tu, maskini. Nafsi tu inahangaika. Kwa hivyo uchawi kuna wakati unaathiri akili, unaathiri mwili. Wasahiru kafirun, kama tulivyosikia tulizungumza kwa kirefu katika aya 102, na mchawi ni kafiri. Wa hukmuhu alqatl, na hukumu yake ni kufanyaje? Kumuua. Natoa note bien ndugu zangu, nilitoa na ile siku, usitoki hapa Sheikh Abdul Jabbar alisema kama mchawi ni kumuua. Ule mzee jirani yangu ni mchawi, nitampiga gongo. Sio hivyo. Ni sheria ndio itamhukumu, sio wewe. Juu sheria itafanya uchunguzi, wahakikishe, watafute ushahidi, sio wewe na hasira zako uende umvizie eti anapita mjiza unampiga gongo, utaua mtu. Ukienda ukinisema huko mimi nitakukataa, ndio sio mimi nimefundisha hivyo. Mimi sijafundisha hivyo kabisa. Si wewe ndio ulisimama wewe sasa, sio hivyo, nilisikia kinyume kabisa. Leteni watuambia kameramani bwana, tuletee wasikilizishe watu. Sio hivyo kabisa. Faida nyingine, la yaqa'u fi mulki llahi ta'ala shay'un min alkhairi washarri illa biidhnihi wa ilmihi ta'ala. Imani yetu sisi ahlu sunna wal jamaa ala manhaji as-salaf, hakipatikani kitu chochote katika, hakitokei chochote katika ardhi au mbinguni kwenye chini ya ufalme wake Allah cha kheri wala cha shari, ila kinapatikana kwa idhni ya nani? Ya Allah na elimu yake Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu zetu manaswara gari ikifanya aksida ngo ni shetani ya watezi mtego, eti ni shetani ndo amewatega mtego.
Au nasikia Yesu
Yaani vizuri ndio vinatoka kwa Mungu kwa itikadi yao, na vibaya vinatoka kwa shetani, kama kwamba duniani pako gouvernement parallel, yaani pana serikali mbili, ya Allah na ya nani? Hakuna hicho kitu shekhe, hakuna. Mipangilio yote ni ya Allah, na kila kinachofanyika kinafanyika kwa hikma yake Allah, anajua kwa nini amekiacha kifanyike. Faida nyingine ndugu zangu, saddu dharai'i min maqasidi sharia. Yani ili suala hapa ningelimwachia shekhe ndo angelifasiri, ni juu muda hakuna, maana watu wa sheria hapa ndo mambo yao. Kuna wakati Uislamu unakataza kitu na sio cha haramu, lakini kuwaziwia watu wasifikii kufanya nini haramu. Lakini mmenisikia vizuri, kuna wakati Uislamu unakataza kitu sio wallahi anatukataza bwana. Hichi kitu kinaweza kukufikisha wewe pabaya kwa kuziwia ili usifikie huko, Uislamu unakikataza. Kwani Allah alimwambia Adam asili tunda au asisogelee mti.
asili tu
Naona Waislamu tunakwenda na itikadi za Kikristo.
asili
Wala taqraba hadhihi ashajara, Allah alimwambia usisogelei mti, hajamwambia usili nini, usili tunda. Ndio huyu mlango, maana ukisogelea kuna urahisi wa kuchuma, au sio? Lakini ukiwa mbali utanusurika. Ndio Uislamu. Wala taqrabu zina, sio wala taznu, sio msizini, msisogelei nini uzinifu. Zile njia njia zote za kuikana mwanamke, mko mwenyewe wawili kwa namsomesha Qur'an, alam tara kaifa faala rabbuka, uko unapiga kadicho kule. Sheikh, sisi hapa Sheikh ni kheri tupo, hiyo kheri tazaa fitna. Aje mimi ikae mko watu wawili fasi ya siri, eti mko gisi mtafunika musafa, hamtavijua, hamtavijua kabisa. Kwa hivyo ni saddu atharai, kuziwia madhara asitokei. Uislamu unazuilia mbali. Unaona mtoto ametoka kwa masomo saa 6 iko na njaa, kisha chakula umekiweka juu ya meza, alafu unamwambia hivi, baki hapo karibu ya meza unichungie. Wewe unasemaje? Atatoka kwa zero kweli?
Natakuwa dokoa.
Lazima. Lakini umwambia bakia pale kumlango, usogelee pale kumeza. Maana ile trajet, umbali wa kutoka mlangoni mpaka afike kwenye hapo chakula, mpaka afunue, mpaka arudi, nitashikwa. Tabaki tu basi, ewa, la, hapa ameniweza bwana. Ndio Uislamu ulivyotulea ndugu zangu Waislamu. Sasa wewe ukiambiwa jambo unazuiliwa kwa mbali, usiseme Sheikh, nipe aya hadithi ama ni haramu. Wapi imeandikwa ni haramu? Itakufikisha hiyo shekhe. Nimetoa tu mfano wa karibu.
Miwili, mifano imeeleweka vizuri. Allah alipozungumza na Adam hakusema usili nini? Usili, asema basi usogelei mti. Na kwenye zina Allah hakusema msizini, akasema msisogelei zile njia. Ndio zenye Allah ameka. Ndio hili neno ni katika makusudio ya sheria yetu ya Kiislamu. Allah anawaambia msisemi ra'ina. Hilo neno kwa maswahaba sio haramu, juu wanalisema kwa nia nzuri na maana nzuri, sio lakini kuziwia wengine wasipatie eko, Allah anawakataza. Tazama Uislamu jinsi ulivyokuwa mzuri wallahi. Fakullu qawlin au fi'lin yuhamu umuran fasida, kila kauli au kitendo kinaweza kupelekea mtu kufikia kwenye mambo mabaya. Yajibu tajannubuhu walbu'du anhu, inabidi mtu ajiepushe na kujiweka mbali. Hiyo ni faida tunaipata katika hizi aya. Na faida nyingine, anna alfadla biyadillah, kwamba fadhila zote ndugu zangu ziko katika mikono ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Wa huwa alladhi yahtassu bihi man yasha, yeye ndo anachagua mtakaye. Man yasha yahtassu bihi man yasha birahmatihi wa hikmatihi, yeye ndo anamchagua mtakaye kwa huruma wake na hikma yake. Faida zaidi katika aya hii ndugu zangu, Al-Allama anatupa, anatuambia faida ya kwanza, bayanu adawati ghairi lmuslimina lilmuslimina, uadui wa wasiokuwa Waislamu kwa wanani? Kwa Waislamu. Wewe hata ujipendekeze aje, walan tarda anka alyahudu wala nasara,
Hata tatabia
hata ufanye aje mbele ya manaswara, unywe pombe, uzini, wa mswahili bwana komanda ni ule ule tu mpaka uingie kanisani. Sasa hapa sawa. Kwa hivyo Allah anatuonyesha uadui wao, kisha wewe unavaa nguo na jina la kafiri kumgongo, ishara ya mapenzi ya chuki, ishara.
mapenzi mapenzi
Mbona msemi mmesirika? Acha basi, aniache, acha niache. Hawa ni maadui zetu, hakuna njia eti mazuri ya kufikia, hamna, hamna kabisa. Na Allah akawa amewakusanya wote, washirikina wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, na washirikina wenye wana kitabu wapagani, hawawezi wakuridhia hata ujifanyaje. Faida nyingine, annahu yajibu alaina an nahdhara min kulli tasarrufi yasduru min anil yahud, ni kwamba tuwe na tahadhari na kujichunga na jambo lolote linatokea upande wa Mayahudi wa Nasara na Manaswara wal mushrikina na washirikina. Tahadhari lolote lile, hata kama winje wake itaonekana kwamba ni jambo lizuri, lazima mle ndani pana kitu. Tizama sinema, watu wanasema wallahi ile sinema ina mafundisho, na nakuta Muislamu luko lunalia wallahi amekufa, yani amekufa, ni shangazi yako ni nani kwako? Eti wewe mawaidha yanatolewaga haulie, tuko nalia hapo msinema. Haujui mna siri gani kwenye kiwanda cha Hollywood, kiwanda cha Mayahudi ndo kinaandaa filamu zote. Kila kitu ambacho wanataka kifike duniani kwa urahisi wanakichezea ndani yake sinema, wanatoa mamilioni ya hela. Wewe unaweza tia wanakusudia kupa mafundisho? Hamna. Mfano wake ni mfano wa mtu amekuzawadia ngunguru nzima inajaa maziwa. Jamani, kheri sio kheri? Kisha akaweka humo ndani yake kipande kidogo cha haja kubwa. Sema tena ni kheri. Ingali kheri hiyo?
Maziwa ukisema meupe, lakini mle ndani pako haja kubwa. Afu nikuchukulie kidogo, kwambia kunywa, hata pako haja kubwa, lakini kunywa hivyo hivyo, utakunywa? Hanywi. Kwa hivyo kila unachokileta kwa uinje kinaonekana sura nzuri, lakini undani. Kwa hivyo tuwe na tahadhari. Allah anatutahadharisha katika hii aya, kwa kuwa ni maadui zetu hawa watu, bali katika uadui wanatuzuia sisi hata katika mambo ya maendeleo. Mambo ya maendeleo, unaweza ukapeleka projet sehemu fulani, wanatazama tu jina baba andi chukua jina la mwenzake ndio linapita. Wewe ukija hata huko aje wanakuweka nini? Ni kweli kuna wakati panatokea makaa exceptionnel, yaani hatuwezi kusema ni 100 kwa 100, lakini ujumla ni maadui. Na ndiye maana tumekatazwa sisi kuwapenda yale mapenzi ya ndani ya roho. Hapana, hapana. Sasa wapenzi wa Barcelona mnasemaje? Wamesikia kwa nimefika eh? Katika kumalizia, miongoni mwa faida ndugu zangu Waislamu ambazo tunazipata ni kwamba Allah tabaraka wa taala akikuchagua akupe kheri zake, hakuna wa kuziwia. Sawa sio sawa jamani? Hakuna wa kuziwia. Kwa hivyo usiwe na uoga, we mwelekee tu Allah. Akifungua shekhe, hata wajikusanye dunia nzima, ala an yadurruka, ili wakudhuru, hawezi kufikia isipokuwa katika lile ambayo Allah amekuandikia. Na wakitaka kunufaisha hawezi kufikia isipokuwa katika lile lile ambalo Allah amekuandikia. Kwa hivyo usiwi Muislamu, eshi kwa amani, wala usiwi na matatizo kutokana na hali. Acha tuishie hapa na faida zingine. Naona sheitani amesikia anaanza kugusa jamaa zake, ameamua akate moto tu basi ili tusiendelee. Haya, lakini uwanja tunaendelea inshallah, Allah akitufikisha wiki kesho insha Allah taala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.